Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote ulipo, na karibu katika msururu wa vipindi vyetu vya Kiswahili hapa Mhenga Musa Online TV. Na leo tungependa kukufahamisha kuhusu maneno ya Kiswahili. Maneno ya Kiswahili ni maneno yapi? Haya ni maneno ambayo kwamba yamepangwa kwa staili fulani ama muundo fulani ama formula fulani ambayo kwamba itamwezesha mwanafunzi ama mzazi ama mwalimu kujua kwamba anasoma ama kukisikiliza Kiswahili. Maneno ya Kiswahili yamegawanyika katika vipengele 8 kuu ambavyo kwamba ni nomino, vivumishi, vitenzi, vielezi, viwakilishi, viunganishi, vihusishi na vihisishi. Tukapata muda wakati mwingine tutaweza kuelezea kinagaubaga kila mojawapo kwa ufasaha zaidi na kwa undani zaidi ili tuweze kuelewa zaidi ni nini nomino, ni nini kivumishi, ni nini kielezi, ni nini kiwakilishi. Lakini kwa sasa kimukhtasari tuweze kujua tu japo kwa uchache nini hizi vipengele 8 ambavyo kwamba tunavizungumzia kwa sasa. Tukianza na neno nomino. Nomino ni nini? Nomino ni neno ambalo kwamba linatumika kutajia kitu, mtu au mahali fulani. Kwa mfano, nikasema neno Nairobi. Nairobi ni nomino kwa kuwa ni jina ambalo kwamba linatumika kutamkia mahala fulani. Nikasema neno baba. Baba ni nomino kwa kuwa inatumika kutajia jina la mtu. Nikasema neno nguo. Nguo ni nomino kwa kuwa linatumika kutajia jina la kitu. Twende kwenye kitenzi. Kitenzi ni maneno ambayo kwamba yanaonyesha jinsi kitendo kilitendwa. Kwa mfano, unanisikiliza. Hiyo ni kitenzi, kitu ambacho kwamba unakifanya sasa hivi. Anakimbia, uliandika. Hivyo vyote ni mifano ya vitenzi. Tutapata muda wakati mwingine ili kuweza kuelezea kwa ufasaha zaidi kila mojawapo ya kipengele hichi, na pia vina vigawanyo vingi kama vile kitenzi, kuna kitenzi kishirikishi kipungufu, kitenzi kishirikishi kikamilifu. Hizo zote tutakuja kujielezea katika vipindi ambavyo kwamba vinakuja. Twende kuelezea kuhusu vivumishi. Vivumishi ni nini? Vivumishi ni maneno ambayo kwamba yanatoa taarifa zaidi kuhusu nomino. Kwa mfano, tukasema shule mzuri. Hiyo neno mzuri inaelezea zaidi kuhusu shule na hivyo imeifanya shule kuonekana ni ya aina gani. Kwa hivyo imeelezea kuhusu shule na ikawa ni kivumishi. Na kuna tofauti kati ya kivumishi na kiwakilishi. Kivumishi kinatumika pamoja na nomino, lakini kiwakilishi kinatumika bila nomino. Kiwakilishi kinawakilisha nomino. Kwa mfano, ni hiyo hiyo neno shule mzuri. Sasa tukatoa hiyo neno shule, tukaanza na neno mzuri. Sasa hiyo mzuri bila ya nomino inaitwa kiwakilishi, yani imewakilisha nomino. Natumahi tumeelewana mpaka hapo tofauti iliyopo baina ya kiwakilishi na kivumishi. Twende kwenye kielezi. Kielezi ni nini? Kielezi ni maneno ambayo kwamba yanaelezea zaidi kuhusu kitenzi, jinsi kitendo kilivyotendwa, yani athari ya kitenzi. Alikimbia sana, alisoma zaidi, aliomba sana. Yani hiyo neno ambalo kwamba linakuja baada ya kitenzi na kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi, basi hilo neno linaitwa kielezi. Haya, twende kwenye kiunganishi. Kiunganishi ni nini? Ni maneno au vipashio viwili ambavyo kwamba zenye hadhi sawa ambazo kwamba zinaunganisha maneno mawili. Kwa mfano, baba na mama. Hapo katikati hiyo na imetumika kama kiunganishi. Natumahi tumeelewana. Tutapata muda ili tuweze kuelewa zaidi kuhusu kiunganishi, kihusishi na Tutazielezea vizuri kwa undani zaidi. Aha, twende kwenye kihusishi. Kihusishi ni nini? Ni maneno ambayo kwamba yanaonyesha uhusiano uliopo baina ya kitu, mtu au jambo fulani. Kwa mfano, baba yangu. Hiyo neno yangu inaonyesha uhusiano uliopo baina ya baba na mimi, yangu. Sasa huyo baba atakuwa ni wangu kwa sababu hilo neno wangu inaonyesha uhusiano uliopo baina ya baba na mimi. Twende kwenye kihisishi. Kihisishi ni nini? Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza sema mimicry. Zile maneno ambayo kwamba yanaelezea zaidi, yani ni zile sauti ambazo kwamba zinatoka. Kwa mfano, ebo, chubui, ala, yani zinaonyesha mshtuko, mshangao, mfadhaiko. Hiyo yote tutakuja kuzielezea katika vipindi vinavyokuja. Kwa uchache tu ni uelewe kwamba Kiswahili imegawanyika katika vipengele 8 kuu ambazo kwamba ni nomino, kivumishi, kitenzi, kiwakilishi, kihusishi, kihisishi na kielezi. Mpaka hapo sina la ziada, hadi wakati mwingine akipenda Maulana. Natumahi kipindi hicho kimekuwa kwa msaada kwako na natumahi itaweza kukusaidia ili kuweza kuelewa zaidi. Na hadi pale ambapo kwamba tutaweza kuelezea mojawapo ya kila kipengele kwa undani zaidi, ningependa kukomea hapo na kukutakia usikilizaji mwema.